Mambo ikaenda hivyo, nikafungiwa nyumba.
Wacha nikuulize.
Sasa nakaa kwa nyumba, kuna mtu alinisaidia nyumba ya site. Kama unaelewa nyumba ya site.
Naelewa mimi nikiateka, naelewa mambo nyumba ni si nikale kanyumba kama mabati. Hiyo nyumba ya site unalipishwa.
Ah, silipishwi lakini sasa unajua na strain, nataka nikae na mtoto. Mimi nifurahie ni at least hata nikistruggle nikitoka hata nikipata 200 nikule nao mtoto wangu juu nimekaa naye manzee.
Pole. Tutaenda tafuta hiyo nyumba, unajua mahali iko.
Najua mahali iko kabisa.
Tutaenda kwa hiyo nyumba, tutalipa mwaka moja. Si wewe ni Shell Club member?
Sawa.
Si ni sawa?
Ni sawa.
Yesterday, at this particular station, Shell Petrol Station in Rongai, our Shell Club team, together with Caretaker, met one Samson, whose story moved us so badly. Today, I'm here to take it over. We are happy today that at least we will be putting a smile to Samson's face. So come with me, twende pamoja. We see what kind of life is Samson leading and what else will happen to Samson. Sawa sawa, come with me. So, as I told you guys earlier, we meet Samson. Samson is a very hardworking man, very hardworking father, with a heart full of hope, but without a roof on his head. Huyu ni mtu analala kwa site. So tumekutana na yeye, we want him to lead us na bodaboda yake tupeleke mahali anakaa. It is actually raining, so I am really wondering alikuwa anakaa aje, but we are hoping that today it's going to be a different story for his life and for his child. So come with me, tuende moja kwa moja mpaka mahali Samson anaishi, alafu tujue ni wapi pengine angependa kuishi and what has his desire. We just have to find out what is his wish and we see what we can do as Shell Club.
So mi kutoka hapa we nyumba mbili akaingia akanipea.
Yeah. So hapa ni unapitia hapa
Ah, mi hapa sipikagi, sina vitu ya kupika.
unakula
Hii ni place mi nakujaga kaa nimekula na
na kuoga.
kuoga naoga, kuna mfereji hapo ni toa hapa ya maji naoga. Sasa hapa mi sometime mi huoga tu hapa, lakini kuna choo iko pale ndo bao.
Hechi kunachona ba. Yeah. Hiyo. Unasema ukisha hiyo unafika.
Mi nikiingia hapa nishibike hapa nikae hapa kwa bed.
So bike yako hizi lala nje, bike yako inalala ndani.
Haya nalala tu hapa, niingie hapa kidogo at least nisome ka Bible hapa niombe na nidoze.
Hebu hiyo Biblia. Ulitoa wapi?
Hii nilipewa na pastor wangu.
On your worst day, wewe budget zako zenye unapatanga per day ni how much hivi?
Naweza make around 1200. So nikimake hiyo 1200 ndio mpaka nipige hesabu nitoe mafuta niende amkia job the following day. Alafu si hii bike nilikuwa mtu alinisaidia bado huwa namlipa, si yangu.
So si yako. So kuna mtu anamkanja day.
Kwa mkanja daily punch
Punch. So either uko na punch ama umemake punch ama hujamake, lazima apate pesa yake.
lazima apate do yake.
So hizi tu ndio nguo uko nazo.
Hizo tu nazo
Hauna sufuria, hauna gas, hauna meza.
sina
Na home watu ushaipigia mtu home relative ama na kuokolea
home. Hata sikutaka kuwapigia kwa sababu hata ndio nilikuja nijipate kwa hii mambo. Kuja nitokana nao tu.
ya watu kuweka.
Nikuja nijipate kwa hali kama hii, mtoi afike at that point.
Walifanya nini?
Sasa unajua ndio nijipate nimekaa na mtoi. Mi home mi stay na step mother. So time mother huyu mtoi naleta mtoi, Ule madha niko naye aliwaka sana. Huyu mtoto arudi penye ametoka.
Your step mom.
Mi siwezi kaa na huyu mtoto. Siwezi lea mtoto na hata mtoto wangu hajaniletea mtoi we. Sika kwa mambo, budangu ananipigia simu, Sam, sasa tutafanyaje huyu mtoto? Nikajaribu kueleza babangu, huyu itakuwa noma. Huyu mtoto mimi kukaa na yeye na mimi natoka lazima ni hustle, itakuwa noma. But ikana ikaleta shida sana. Nikajaribu hata kuongea na relative wangu fulani huko home, akae na mtoi. But huyu mother sasa akaletea karibu relative shida. Mwenye atakana huyu mtoi ataona, ataona. Sasa ikawa hivyo, kanipiga pressure mingi. Sikabidi tu nimechukua mtoi juu sasa nilikosa other. Nikaambia bro wangu fulani hapa anasoma, ukipata day nikahustle, nikapata transport nikakutumia, kaniletea mtoto. Hiyo time mtoto alikuwa yeah, 3 years I think, 3 years.
Na sasa tangu 3 years ndio umeanza kukaa na yeye mpaka sasa bado uko mpaka time ulikuja katazwa.
Sasa from hiyo 3 years tukakaa na mtoi. Sasa nikakaa naye, kwa hiyo nilikuwa na bike yangu ya loan. Kafika mahali job ikawa ngumu. Nilikuwa nalipa rent.
Kachotwa.
Bike ikachotwa.
Rent ulikuwa how much?
Nilikuwa nilipanga 4K rent.
Okay.
After all hata mambo yote unajua time God akinisaidia nipate huu mtoi nikae na yeye na ni start a new journey. Basi
Journey yako inaanza na nyumba.
journey yangu inaanza na nyumba.
Basi hiyo ndio. Na kuna nyumba umeona yenye ulikuwa umeniambia umeona yenye wewe nataka tu tupeleke tuone hii nyumba yenye wewe unasema utakuwa comfortable nayo na utaweza kujisustain.
Yeah. Sawa.
Tuko nayo.
Yeah.
Acha tuende tucheki tujue ni aje. Ndio tujue sasa hachezaji.
So Samson, hapa ndio ulituambia mambo ikikaa vizuri.
Yeah. Kwa niliwaambia mambo ikikaa vizuri, naweza penda nikae hapa.
Mbona ulichagua hapa?
Nilichagua hapa kwa sababu hapa at least itakuwa karibu na job yangu. Alafu God, unajua God atafanya mambo.
Atafanya.
Mtoi wangu akikuwa kuna kashule kako tu hapo, ukipiga tu ikona ya hiyo building kuna shule iko hapo.
Na nimeona pia kuna watu wengine.
So inaweza kuwa itakuwa better mtoi akitoka hapa shule, so kum access na job yangu itakuwa rahisi.
Ah, nice. Tuwe tuingie unionyeshe, tujue ni hii, tuangalie. Tuitandike. Na hapa ni paza ha. Mtupikie sapa majirani. Hi. Namba ni hapa, tutumie hii. Very nice. Ka environment unakuona kwaje?
Environment iko fiti, naona place
Simame tu hapa. Tuingilie ingilie kwa huyu jamaa. Sasa acha tuangalie kwa huyu jamaa. I think wako na vacant zingine huko tunaweza zichunguza baadaye. Hii ndio ilikuwa imepigwa setup. Inakaa vizuri vizuri, tulichelewa. Bas, ingia hapa. Hapo unaona pako aje?
iko fiti.
Oh, so hii ndio ulikuwa umesema unataka kama hizi.
Nilikuwa nimesema nataka kama hii.
So tunaweza angalia. Na yako hata hakuna kiti, hakuna kitanda. So ukipata hapa mahali kama hapo utakuwa sawa.
Nitakuwa sawa kabisa.
Ingia basi. Sasa hapa ni kwako. Ulale venye unataka, ukae venye unataka, ulete mtoto, uendelee kuishi. Amka amka sana, tukae hapa kwa kiti kidogo. Hatu hapa. Kuni kwako unaweza ingia na carpet hata ukitaka. Unaweza ingia na viatu.
Concentrate.
Kila kitu iko hapa ni yako, hata uhitaji kubeba kitu kwa ile site yako. Unakaa hapa. Tumekuwekea hapo Afrigas, hiyo ni yako utumie. Kuna vyombo hapo.
Mimi kenye naweza sema, mzee guys, asanteni sana.
Unajua vitu ikihappen kwa life, vitu happen na sababu. 'Cause hata hiyo day sikujua kama naweza kutana na nyinyi.
Pole. Hesabu ya Mungu.
Hiyo ni favor tu ya God, kwa sababu mi hata nilikuwa napita, nilikuwa nimetumwa mahali nikapita nikasema acha niingie hapa Shell niongeze mafuta ya wanchwani kwa nduthi so that hii itanisaidia naweza amkia job the following day. Manze siku expect kama naweza meet na nyinyi. Sana sana nawashukuru nyinyi, like God aliwatuma.
Asante.
Juu pale tulikuwa wase karibu kadhaa wa nduthi, lakini ulikuja kwangu. Hiyo siwezi sema ati uliniona nini. Hiyo tu ni grace ya God ilikutuma kwangu.
Unajua siku moja mtoi wako ataona hii video, ungependa kumwambiaje?
Yeah. Mtoto wangu akiona hii video, one day akiona hii video, nitapenda kumweleza how situation it is. Venye mambo happen huku nje. Yeah, unajua sometime watoto wakiwa umri ndogo waelewi, lakini itafika time ata understand.
Waelewangi.
Juu najua ataona hii video na kuna maswali ataniuliza. Ama kuna huku nje kuna msee anaweza ona mwambie, huyu babako nini, akuja aniulize. Nitamweleza.
Nafurahi sana.
Nitamweleza situation venye iko, cause yeye ni mwanaume. Lazima nimueleze nijue, ajue ile tumepitia juu. Najua watu wako na maneno wanasema, oh, babako sijui alikuacha nini nini. But nitamweleza, nitamweka sawa. Hope atanielewa.
Hata sisi tunashukuru sana, asante sana kwa kuvumilia kama mwanaume.
Asante
Na wanaona hujai give up. Ile kitu ilitushikanisha na wewe ni Shell Club na tunafurahia.
kabisa.
So courtesy of Shell Club, ikeje usilipe for the next one year.
Wow.
Mwaka mzima usilipe.
Thanks a lot.
So sasa hii uko na mwaka mzima ya kutafuta rent na kusave, upange life yako na mjunia wako hii mwaka yote 2025 mpaka 2026 hapo mahali ndio uanze kulipa keja yako. So we jiingize kwa mambo ya kusave, ujiingize kwa mambo ya kujipanga, na who knows, God atakubariki by next year hivi utakuwa umeshika nduthi yako. Sawa sawa. God akubless Samson. Asante sana.
Our bless hata nyinyi.
Yeah.
Nashukuru God. Nashukuru Shells Club. Manze, at least mmenipigisha hatua.
Nice.
Yeah, mi nashukuru sana organization yote ya Shells Club. God our bless.
Asante bro. Samson, a Shell Club member who dialed star 523# and became a Shell Club member, didn't know that we will meet in Rongai Shell Petrol Station. His story was very moving. He's a very hardworking man, very full of hope, but had no roof to call home. Where he was sitting or where he used to stay at the site was temporal. But we are happy today that we are able to change his life. We are able to kickstart him so that he may continue chasing his dream and working hard for him and for his son. It is our hope that they are going to be reuniting with the son because finally he has a home. Thank you so much, Shell Club, for making this possible. We'll see you in the next Shell Club Surprises story. See ya.
*523# to join. Collect your points, redeem them later.
To join Shell Club, dial *523# or access Shell Club in the M-Pesa app.
Pia Shell Select Shop and many other places. Kameivana Shell Club.